Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Na iwapo unajiunga nasi sasa hivi, basi tayari tumeingia katika sehemu yetu ya Tasnia ya Kiswahili, ambapo kama kawaida kila siku ya Alhamisi tunajifunza misamiati pamoja na maneno kadha wa kadha katika lugha ya Kiswahili. Karibu sana, tuandamane sote hadi tamati. Karibu sana Mwalimu Laziz.
Shukran sana Bi Andrine Kilemi.
Naam.
Nafikiri wiki jana tuliangazia baadhi ya maswala ambayo kidogo yalikuwa yana uchangamano, lakini leo kidogo naamini maswala yatakuwa ni mapesi.
Naam, bila shaka. Na kwa hivyo hii leo kidogo tu ningependa tuweze kuangazia suala la msamiati wa barabarani, maanake kila siku tunatumia barabara kuja kazini, kwenda nyumbani, kwenda katika tu sehemu tofauti tofauti, lakini wengi wetu hatujui haswa maneno au vitu ambavyo tunavitumia pale barabarani.
Naam.
Kwa hivyo tuweze tu kuangazia msamiati wa barabarani.
Kwanza kabisa Bi Andrine, ni kwamba ningependa nieleze dhana ya msamiati kwamba ili neno la msamiati limetoka katika lugha ya Kiarabu na ni etimolojia yake.
Naam.
Kwa hivyo msamiati ni neno ambalo halina wingi, hatusemi misamiati kama wanavyosema wengine.
Naam. Mhm.
Na leo tutaangazia maneno ambayo yanatumika katika mazingira ya usafiri hasa barabarani, na nitaangazia tu baadhi yazo, manake ni maneno mengi tu.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda na masuala mazima ya vipindi, nitaangazia tu baadhi ya maneno hayo.
Naam.
Neno la kwanza ni baraste au barabara.
Mhm.
Baraste au barabara ni mara nyingi ni njia kuu ambayo mara nyingi sisi tunatumia katika usafiri wa ardhini.
Mhm.
Na barabara au baraste ni dhana ambazo zina maneno mbadala katika lugha ya Kiswahili kama vile tariki.
Mhm.
Tunaweza sema tariki, tunaweza sema gurufa au gurufu.
Mhm.
Gurufa au gurufu ni maneno mawili ambayo yanatofautiana kwa misingi ya irabu ya mwisho, kwamba ni gurufa na a gurufu u.
Naam. Na u.
Katika masuala ya isimu tunasema ubadilikanaji huru.
Naam.
Kwa hiyo ni baadhi ya maneno ambayo yanarejelea baraste au barabara, kwamba ni njia ambayo tunatumia katika usafiri wa ardhini.
Kwa hivyo gurufu na
Gurufu na gurafa.
gurafa ni kisawe cha baraste na barabara.
Naam. Hapo sasa na tariki vile vile.
Naam, asante. Ehe.
Dhana nyingine vile vile ni stendi au steji. Ni pale ambapo magari au mabasi hutulia kusubiri wale abiria wajitome ndani kwa minajili ya kufanikisha swala zima la kule kusafiri.
Ehe. Naam.
Na mara nyingi watu vile vile husubiri pale kwenye steji au kwenye stendi.
Mhm.
Ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika katika yale mazingira.
Lugha ya Kiswahili, naam. Mhm.
Neno jingine vile vile ni abiria. Abiria ni wale binadamu ambao wanasafiri, wanajitoma ama wanaingia katika chombo cha kusafiri.
Naam.
Kwa hiyo ni watu, na dhana ambayo ni faafu zaidi kuwarejelea wao ni abiria, kwamba wakiwa hospitalini ni wagonjwa, wakiwa katika kipindi kama hiki ni watangazaji, akiwa darasani ni mwalimu.
Mhm. Naam. Mhm. Ni mwalimu, naam.
Ndio hivyo sasa.
Aha.
Katika kule kuabiri, mara nyingi kuna yule mtu anayemsaidia dereva kuchukua nauli, anaitwa utingo.
Naam.
Utingo mara nyingi huchukua hela kutoka wale ambao wanaabiri kwa manufaa ya kibiashara, hasa kwa yule ambaye anamiliki kile chombo cha kusafiria.
Mhm.
Kwa hiyo
Naam, na ni swali ambalo niliweza leo kutembea mitaani nikauliza wawili watatu na kidogo nikana kwamba kweli Kiswahili kimetupotoka, manake sidhani kuna labda wawili tu ndio waliweza kupata jibu sahihi, lakini tutakuwa tunaangalia swala hilo baadaye, jinsi ambavyo watu walisema barabarani.
Sawa, hamna tatizo.
Naam. Mhm.
Mara nyingi kuna pesa ambazo zinalipwa katika kule kusafiri, maanake usafiri bure tu, na hizo pesa zinaitwa nauli.
Naam. Mhm.
Nauli ni pesa ambazo kwazo zinatumika katika mchakato mzima wa kusafiri. Kwa hivyo abiria humpa utingo hela katika kule kusafiri kwao.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo hela hizo zinaitwa nauli. Kuna swala la matuta.
Mhm.
Matuta ni muinuko fulani tu kwenye barabara. Unaweza kuwa ni muinuko wa mchanga ama muinuko wa lami.
Ah. Ehe. Zile tunasema kwa lugha ya Kimombo ni bumps.
Naam. Kwa hiyo lengo la kutumia matuta katika kule kusafiri ni kupunguza kasi ya gari ili pasitokee ajali au pengine kuna watu ambao wanavuka, wanyama, wanafunzi, hasa wanapokuwa katika taasisi au asasi mbalimbali za kiusomi.
Aha. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo matuta ni kule kudhibiti chombo cha usafiri wa ardhini.
Naam.
Dhana nyingine vile vile ni alama za barabarani, kwamba alama mara nyingi hutumika kueleza dhana mbalimbali.
Aha.
Kwa mfano, unapotoka katika eneo ambalo pana wanyama, wataonyesha alama fulani inayoashiria kuna kivukio pale ambapo wanyama watakuwa wanavuka, aidha katika kule kuelekea malishoni au kutoka kokote wanakotoka.
Naam.
Kwa hiyo kuna alama nyingi. Kuna alama vile vile ya barabarani inayoashiria wanafunzi wanaokwenda katika taasisi mbalimbali za kiusomi, hasa katika vitengo vya shule za misingi ama shule kadhalika vyuoni.
Naam.
Kwa hiyo kuna alama. Vile vile kuna alama za barabarani ambazo zinaashiria kwamba simama. Na mara nyingi katika kule kusimama na nani kunradhi, kutumia hiyo alama imewekwa ama imekolezwa rangi nyekundu kuashiria lazima usimame.
Naam.
Ni nyingi tu katika hicho kitengo cha kuashiria alama za barabarani.
Naam.
Naam.
Mwalimu, kidogo tu ningependa tuweze kusogea maswala ya msamiati wa barabarani na niulize tu swali kabla hatujaangalia wananchi walikuwa na yepi kusema pale nje.
Ni kweli.
Wanahabari tunapenda sana kusema hizi ndizo taarifa za habari.
Naam.
Kwa hivyo kati ya taarifa na habari tofauti iko wapi? Manake nikija hapa studioni tayari nimetoka pale uwanjani au labda nilikuwa nyanjani nikatafuta habari za hapa na kule, zikishafika katika studio hii zitakuwa taarifa tena au sasa zitakuwa habari?
Naam. Kwanza kabisa Bibi Andri, ni kwamba dhana hizi mbili ni dhana ambazo ni changamano, na kwa hiyo katika kule kuzieleza hatuwezi kuzieleza moja kwa moja ama kule kueleza kwa misingi ya matumizi.
Naam.
Lazima tuangazie, je, neno hili limetumika kwa malengo gani, na je, neno hili limetumika kileksika ama kiisimu kwa kiwango gani.
Naam. Naam.
Lakini ningependa kusema kwamba habari ni mawasiliano ya maarifa kuhusu tukio fulani. Lakini kumbuka taarifa hizo hazijachakatwa, kwamba makosa yapo. Kwa mfano Bi Andrin, mtu anaweza toka mbio akwambia Andrin, shangazi ameaga.
Naam.
Hiyo ni habari, lakini huna ukweli kama shangazi ameaga.
Ah.
Lakini pale ambapo tutachakata sasa, tuhusishe wale ambao wamefanya nani ile habari mpaka tuone, je, habari hili inakubalivu, je, ina uangavu, je, ina utimilivu, basi tutasema kwamba hiyo itakuwa ni taarifa, kwamba imepitia mchakato wa kule kuhariri, kutathmini na kufasiri na kuzipa maana dhana kwa ujumla wake.
Taarifa. Naam, asante sana Mwalimu Laziz. Kwa hivyo moja kwa moja mtazamaji, tuweze kuangazia maswala pale mtaani, wananchi walikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na msamiati wa barabarani. Kile kitendo cha kuingia kwenye gari au matatu wakati ambapo unasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine, kwa Kiswahili tunasema kitendo hicho ni nini?
Kuingia kwa gari mpaka kuabiri.
Yaani kuingia katika gari. Sijui.
Umesafiri.
Kile kitendo cha kuingia kwenye gari wakati
Kuabiri.
yule mtu ambaye anamsaidia dereva kwa matatu tunamuitaje?
Makanga.
Mi naweza sema conductor tu.
Mi najua tu conductor, I don't know about Kiswahili.
Yaitwa manamba.
Zile pesa ambazo unalipa kwenye matatu wakati ambapo unasafiri kwa Kiswahili tunaziitaje?
Bus fare ama?
Nauli.
Mi najua na Sheng, Ferrari.
Nauli.
Asante sana. Naam, mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa pale mtaani. Mwalimu, umewasikia wengine kweli hawajui kwamba anayemsaidia dereva kwenye matatu ni utingo.
Naam.
Na ni swala ambalo sijui kila kukicha tunazidi tu kusahau, maanake pia mimi kidogo wakati mwingine nasahau.
Wajua, lengo la kutumia lugha Bi Andri ni kwamba kupitisha ujumbe katika mchakato mzima wa kule kuongea.
Naam.
Mara nyingi tunatumia maneno ambayo tumezoea katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hatuwezi wasema kwamba wamekosea, lakini maneno hayo yakiletwa katika tasnia ya Kiswahili tutakuwa tunajaribu kutathmini na kuona kwamba matumizi ya maneno hayo ni sawa au si sawa.
Naam. Au si sawa.
Lakini ningependa kusema, manake kuna dhana mbili ambazo mara nyingi watu hukosea katika kule kutumia.
Naam.
Watu husema nimeabiri gari.
Aha.
Kweli tumezoea kutumia neno kuabiri, ndiyo.
Lakini katika kule kuabiri sasa, nikitumia alama za mtajo kunukuu neno abiri, tutakuwa tunasema nimepanda gari au nimechupia katika kule kuingia. Lakini tukija kuabiri sasa, tutakuwa tunaabiri vyombo vya usafiri ambavyo ni vyombo vikubwa kama vile meli au ndege.
Naam.
Kwa hivyo tunaabiri ndege, alkadhalika kuabiri meli, lakini hatuabiri gari.
Ni matatu.
Tunachupia alkadhalika kupanda gari.
Kweli basi, sijui iwapo mimi kama mwananchi wa kawaida nitakuwa na nafasi ya kuweza kukumbuka ya kwamba tunachupia kwenye matatu.
Naam.
Lakini ni neno ambalo sote tumeweza kujifunza, mtazamaji, katika sehemu yetu ya tasnia ya Kiswahili ambapo tunaangazia masuala ya lugha, ambapo tunajifunza msamiati kama vile ambavyo mwalimu amesema kwamba hakuna wingi wa neno hilo. Na hadi kufikia hapo basi, utaniruhusu tu niweze kukunja jamvi la upeo wa TV47. Usiende mbali, manake baada ya muda usiokuwa mrefu kipindi cha Baraza la Siasa litakuwa linaanza.
Unajua nini? Kutoka leo mimi sitaki stori za mtu. Hata wewe sitaki, hata wewe sitaki mambo yako.
Kaa Julie nikwambie. Sasa mimi nimekuja kukwambia nikwambie maandui zako.
Mi sitaki.
Pia mimi unaniweka kwa hiyo group.
Mi sitaki.
Tulia, kuja nikwambie nikumalizie. Sijamaliza hata zenye nilikuwa nataka kukwambia ni mingi.
Wacha nikaange maisha yangu, sitaki.
Naogopa naweza kosa kumake kwenda kwa hiyo meeting. Sasa sijui nitafanya aje.
Sasa huyo angechukua certificate akae nayo. Hmm? Sasa ukaachia wanawake ndio hiyo sasa. Mimi niko kwa ndege kwa sababu yako Likobee.
Wacha kunisomea, wacha kunisomea.
Nitakusomea. Nitakusomea.
Twende sasa.
Nipe countdown.
2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Safi. Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
Macho na sauti yetu.
Huu ni mji wa Kitale unaofahamika kwa ghala la chakula kwa taifa la Kenya, mji ambao unapatikana katika kaunti 026, yani kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka hapa tutakujuza matukio ya kipekee na kufahamisha matukio hayo kwa ufasaha mkubwa wa aina yake.
Nyanya yetu inaharibikia kwa barabara. Juzi tumekuwa na mama nataka amejifungua, lakini hakuna pikipiki, hakuna gari yenye inaenda. Mbunge kama ni Pokose ako wapi? Akikuja haonekani.
Kutoka mji wa Kitale, mimi ni Boniface Barasa na hii ni TV47.
Visa vingi vya ukosefu wa kazi vimewalazimu watu wengi kujitosa katika hustle mbalimbali. Hapa katika Hustle Mashinani tunatambua bidii yako, ubunifu wako na kuikubali kazi yako.
Nafanya hustle ya kuuza chapati na maybe weekends huwa na hustle na kushuka watu nywele.
Fundi ni neighbor wangu, hata hiyo kazi anafanya inamsaidia kulipa nyumba.
Ungana nami Magdalene Wanjiku kila siku ya Jumamosi saa 2:30 hapa TV47, Macho na Sauti Yetu.
Dunia ni duara na yote yanayofungana hufunguka. Kila kukicha mapya yanasawazisha jana na ya leo.
Bila shaka hatuwezi kubadili muundo wa maisha yako, lakini hakikisho letu kwako ni kwamba tutahakikisha asubuhi yako inaanza katika mpigo uliobomba zaidi.
Inakuwaje Kenya tufunge Tanzania baada ya mechi kuimiliki?
Tunarauka nawe kwa uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali.
Tutaangazia kaunti mbalimbali moja baada ya nyingine.
Mazungumzo na majadiliano yanayokujenga wewe nafsi yako.
Hatutasahau burudani Jumatatu hadi Ijumaa.
Nadia.
Them call me Arrow Boy.
Vicky I never met.
Mpenzi mtazamaji, tulikuahidi kila siku ya Ijumaa kwamba tunakuletea msanii kutoka hapa nchini Kenya, Tanzania, Uganda na Afrika nzima kwa jumla. Wiki hii siku ya Ijumaa ndani ya upeo wa TV47 kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 tuweza kuwa naye msanii kutoka hapa nchini Kenya, namwongelea Nadia Mukami almaarufu Kenyan Sweetheart.
Tena si mwenye hasira, anipende mi mwenyewe, tena awe na subira. Put my baby in replay.
Kumbuka mtazamaji, ni Jumaa hii saa 1:30 hadi saa 2 hapa TV47, Macho na Sauti Yetu.
Already your love, DJ cheza ready your love. Oh, already your love, chini kwa chini ready your love. Oh, already your love, cheza ready.
Uhuru, sheria na haki ni vipengee muhimu katika